Gani? Wewe unanichukuliaje mimi? Muda wote uko busy na simu yako. Tena hata bora hiyo simu ungekuwa unafanya mambo ya maana, labda kukuingizia pesa. Muda wote unachati tu na hao malaya zako. Maji mengi unanionaje mimi? Umenisahau, si ndio? Maji mengi nitakujazia watu. Nitafanya timbwili hilo, yani timbwili la mwaka hapa patakuwa hapa shikiki, yani wote tutajazana ujue. Usifikiri mimi sijui mambo yako unanifanyia. Usifikiri sijui upuuzi ambao unaufanya huko.
Umemaliza?
Nilivyoanza nilikwambia. Tena niache nizungumze. Niache nitoe dukuduku langu kabisa. Yaani baada ya kukaa uongeze hizo nyama zako hizo. Kidogo uonekane na wewe mwanaume ambaye una nyama zako mjini. Kazi kukaa kuhangaika nao malaya zako ambao wanakunyonya tafikiri vijini.
Fanya mpango, nenda sokoni niandalie chakula.
Nani? Mimi nikupikia wewe. Kabisa nikalisha kiuno changu chini nikupikie wewe. Yaani mimi nipike afu hao malaya zako ndo akao kufaidi vizuri eh? Yaani hilo jambo sifikiri kabisa. Tena futa katika mawazo yako. Nina mambo yangu mengi kabisa ya kufanya. Tena ya mwanzo na mwisho sitaki.
Umefuata nini kwangu? Wewe unanichukuliaje kwani? Afu nisikilize kwa makini. Mimi ni mtu na mke wangu. Nina familia yangu. Hivi kama anatokea mke wangu hapa ananichukuliaje? Eh? Wewe si kusababisha familia yangu ipate matatizo? Unataka kuniharibia ndoa yangu? Sikia, sipendi hichi kitu ambacho unakifanya. Sipendi kabisa hii tabia yako. Wewe unanichukuliaje kwani?
Mimi nakupenda. Tena nakupenda nikiwa najua kama una familia. Unajua wewe ni mwanaume mzuri sana. Tena unayependeza. Na unatakiwa upate mwanamke mzuri anayejitambua. Niko tayari kwa mke wa pili.
Wewe acha ujinga wako. Mimi huwezi kunilaghai kwa mambo kama hayo. Wewe mwendawazimu nini wewe? Chuchu. Afu bado mwanamke mdogo sana, binti mdogo sana. Hem, jitafute. Yaani katika maisha yako tafuta kijana ambaye atakuwa sahihi katika maisha yako. Bado una nafasi kubwa sana. Achana na watu kama sisi, tayari tuna maisha yetu. Wewe wapi? Ah.
Amekuja kwa mapenzi anayotaka apewe, anayotaka apewe. Tena kwa ule ujuzi wangu mimi ni utoe, tena kwa ule ujuzi wangu mimi ni utoe.
Wangu mimi
Kwake sinayo hirizi, kapenda yeye mwenyewe.
Panda hapo, panda mke wangu, panda, panda, panda bwana.
Sione ameganda kwangu mimi si mzizi, si rizi, ni mapenzi tu.
Mashaallah.
Kweli mashallah. Yaani kwa nyie mashallah, kwetu sisi sasa mashallah. Yaani mmekaa mnafurahia kabisa ndoa yenu, akati ndoa za wanawake wengine zinatatalika kama bisi kwenye kikaango. Tena nisiende mbali. Mima nimemkuta.
Hayupo.
Hayupo. Hey, akia Mungu mtoto wake. Jamani Mima ana Mungu. Laiti kama ningemkuta hapa. Yaani timbu lake lingeanza sasa hivi, sijui hata lingeisha muda gani. Dada, ongea na mdogo wako. Kaa chini, ongea na mdogo wako. Anajifanya ndio bingwa hasa kuchukua wanaume za watu. Anajifanya yeye ndio mmiliki hasa kutembea na wanaume za watu. Dada, sisi wengine boni ya ia. Yaani mji tunaujua, afu mdogo wako anakuja mji kwa pupa. Nitakuja kumfanyia mchezo ambao atakaa hataamini katika maisha yake. Kile kichwa kitabaki rungu bila masikio. Sipendi masiara na mume wangu. Yaani azunguke huko huko. Sitegemei kurudi tena hapa nikiwa katika hali hii.
Tumekuelewa na tunakuahidi kwamba hilo jambo halitajirudia tena, tutazungumza naye.
Tena mfanye haraka. Manake kwa wakati mwingine sitokuja hivi. Yaani sitokuja hivi ambavyo nimekuja. Leo nimekuja kistaarabu.
Sawa, nimekuelewa. Naomba nisamehe.
Hey. Mima kaingia, yani kaingia chaka lingine kabisa.
Naomba nisamehe.
Mimi nimemaliza. Sina mengine kuongeza, ndo hayo tu. Mima kaingia mziki mwingine dada. Sipendi. Yaani mtu anione hivi hivi nilivyo, sitaki kabisa.
Hivi unaelewa hii hali mimi inaniumiza kiasi gani? Hapa tulipofikia mume wangu pametosha. Pametosha kabisa. Mima simtaki kwenye nyumba yangu. Mimi naenda kumfukuza. Usiniambie chochote. Nitamfukuza Mima, sitaki. Hizi aibu kila siku. Akitoka huyu anaingia huyu, akitoka huyu anaingia huyu. Nimechoka.
Hilo unataka kulifanya sasa, wewe ndo kosa lingine kabisa. Mimi na wewe ndo tunatakiwa tutafute namna gani ya kumrekebisha yeye.
Nikwambie tu ukweli uliokuwa kwenye moyo wangu. Mima simtaki kwenye nyumba yangu.
Mke wangu, hautakiwi kuchoka. Angalia, unaiona hii karanga? Hii karanga mimi naitafuna, lakini kuna watu wengine wameigeuza kuwa mbegu, wanapata faida kupata karanga nyingine, lakini mimi naitafuna. Kwa hiyo mimi na wewe tunatakiwa tuangalie kosa lilipo na tushaligundua, tutafute namna gani ya kulisuluhisha kosa. Tukimruhusu aende kule, aibu itarudi kwako mke wangu.
Baby, asante sana, nashukuru sana, nimeenjoy sana, umejua kunisurprise. Lakini baby, nilikuwa na ombi moja, kama hautojali. Natamani nikumiliki, natamani uwe wa kwangu, sawa. Nahitaji uwe pekee kwenye himaya yangu, namaanisha nahitaji uwe mke wangu.
Mi siko tayari, kwa sababu pia siko tayari kuolewa.
Kwa nini? Kwa nini hayo yote?
Basi tu sipendi kuolewa na siko tayari kukaa katika ndoa.
Vipi? Umeshapika? Umekumbuka kweli kuniwekea chakula? Maana nimerudi nina njaa. Na asubuhi nimesahau kabisa kuachia maagizo. Nimetupa tu mboga pale kwenye ungo.
Jamani. Haya, huyu mume wako au mfanyakazi wako?
Mima, hapa ni nyumbani kwangu. Naomba uwe na adabu. Tafadhali, jaribu kuwa na mipaka.
Sawa Suzana, nasikia umekuja nyumbani kwetu kuja kuniulizia. Ndo nimekuja kuitikia wito. Shida nini?
Hivi unahisi kuna kitu kingine chochote zaidi ya mume wangu? Kwa nini usikae mbali na mume wangu?
Kumbe shida mume. Hivi Suzana, unajua utofauti wa mimi na wewe? Utofauti wa mima na Suzana ni mkubwa sana. Ukiachana tu na uchafu aliokuwa nao Suzana, pia na kauli chafu mdomoni mwake.